Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Lakini pia nikuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo likiwa kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunaambiwa kwa Chama mwacheni kama alivyo na mjipange upya. Ni noma sana. Naam, ni kwamba haikushangaza kuona Yanga ina haha kuhakikisha inainasa saini ya kiungo fundi wa mpira kutoka kwa watani wao Simba Sport Club, nikimzungumzia Clatous Chota Chama, kutokana na uwezo wake wanaopokuwa uwanjani na mashabiki wa soka wamekiri Mzambia huyo kwa sasa ni mfalme na ataumiza sana. Namna hiyo ni kwamba Yanga ilikuwa ikiweka roho juu ama ikiwaweka roho juu mashabiki wa Simba walipokuwa wakisisitiza wanataka kubeba ama kumbeba Chama aliyetengeneza ufalme kwa kuonyesha kiwango hivyo, kuhakikishiwa kwake kwenda Yanga kuliwavuruga wengi kabla ya mabosi wa Msimbazi kumpa mkataba mpya. Tangu atue Msimbazi, Chama amekuwa mchezaji muhimu na kuisaidia timu hiyo hata katika mechi ngumu na muhimu, jambo lilomfanya kuwa mfalme wa mpira baada ya ule ufalme wa Emmanuel Okwi aliondoka msimu uliopita na Meddie Kagere. Lakini Mzambia huyo amekuwa akiifungia Simba mabao muhimu kwenye mechi za kimataifa na hata juzi wakati waking'oa Plateau United bao lake la ugenini ndilo lililowashusha kuingia raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Chama achana na bao hilo, Chama aliweza kufunga ama kuifungia Simba bao la ushindi wakati iliposhinda dhidi ya Nkana FC bao 3-1 Zambia kwenye Mzambia huyo michuano kama hiyo msimu wa 2018-19, mchezo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao hilo la kisigino dakika 88 akipokea pasi ya Hassan Dilunga aliweza kuwavusha ama lilivusha Simba kuingia hatua ya makundi baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa Zambia kumalizika Simba wakifungwa bao 2-1. Lakini kwa huyo pia amehusika katika ushindi wa bao 2-1 dhidi ya AS Vita ya DR Congo kwenye hatua ya makundi iliowavusha Simba kwenda hatua ya robo fainali na kung'olewa na TP Mazembe pia ya DR Congo. Katika mchezo uliopigwa kwa Mkapa, Chama alifunga bao la ushindi dakika 89 na bao hilo liliwafanya Simba kwenda kwenye robo fainali na kuilipa kisasi kwa Wakongo waliowafumua ugenini Kinshasa kwa mabao 5-0. Mbali na mabao ya mechi za kimataifa, lakini Chama amekuwa akihusika kwa sehemu kubwa ya mabao ya Simba katika ligi kuu bara na michuano ya kombe la FA, kitu kinachomfanya aendelee kuwa mchezaji muhimu na hata anapokosekana ni rahisi kuonekana ama kuona pengo lake. Lakini wasifu wadau wanasemaje? Wadau nao wanasemaje? Ni kwamba nyota wa zamani wa kimataifa aliyewahi kukipigia Simba na Yanga za moyoni Mongela amemzungumzia kiungo huyo na kusema kitu ambacho anakifanya Chama ni kutambua umuhimu wake katika kikosi cha Simba na ni nini klabu inahitaji. Mongela alisema aina uchezaji wa Chama ndio wanahitajika katika kikosi cha Simba, kwani timu hiyo huwa inahitaji matokeo zaidi. Anasema timu ina wachezaji 11, lakini mara kwa mara amekuwa akizungumziwa yeye kutokana na kiwango chake. Hana miujiza, lakini ana dhamira ya kufunga ama kutengeneza nafasi muhimu, na inawezekana hiki ni kitu ambacho wachezaji wazawa hawana. Kufunga ni malengo. Mfano kesho una mechi, inabidi leo uweke dhamira kabisa kwamba kesho naenda kufunga. Simba ina wachezaji wengi ila wachache tu ndio wanacheza kwa 100%. Naye Filipo Alando alisema Chama ndiye mchezaji anayeshikilia funguo ya namna gani Simba wacheze, na ndiyo maana akikosekana unaona kabisa kunakuwa na tofauti kubwa ya kiuchezaji. Anasema hakuna Timu ambayo haitaki kuwa na mchezaji kama Chama, lakini ni mchezaji asiyetumia nguvu bali ni akili nyingi, na ndio maana anaifungia Simba mabao muhimu katika mechi muhimu, alisema Lando, nyota wa zamani wa Kagera Sugar aliyewahi pia kupigia Azam na kuwa meneja wa timu hiyo, na kuongezea pia kuzungumza mengi. Ni Clatous Chama huyo, kila mtu akimsifia kwa namna yake, kuonekana kwamba ana vitu adimu. Chama Clatous, Chama Clatous, mambo yanakuwa mazuri. Naam. Lakini pia ninapotazama kwa upande wa habari nyingine, habari nyingine hapa ni hatari, naambia Yanga kifaa vipi nayo kwa vipi, ni kwamba mabosi wa Yanga hawalali, kwani wiki chache tangu wamshushe saa rasmi Saidi Ntibazonkiza Saido, muite hivyo, alianza kuliamsha mazoezini akisubiri dirisha dogo lifunguliwe ilianze mambo katika ligi kuu bara. Mabosi hao wanajiandaa kutuma kutuma mtu kufuata mido moja matata Nigeria. Ni kwamba ndio Yanga ilikuwa ikifuatilia mechi mbili za raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika ya watani wao Simba dhidi ya Plateau United ya Nigeria na kukunwa na soka lilopigwa na fundi mmoja wa mpira wa kikosi hicho kutoka Nigeria na kuambizana lazima tuwe Jangwani. Juzi kwenye mchezo wa raundi ulioisha kwa usuluhu, kiungo mmoja wa Jangwani alitumia muda mchache kuteta na nyota huyo, kisha zikaanza hesabu za kutumwa mtu haraka kwenda kumalizana naye sambamba na klabu yake ili aliwahi dirisha dogo kwa kuvaana ama kwa kuvaa uzi wa Yanga. Star huyo ambaye Yanga inataka kumvuta kikosini ni Isa Ndala aliyekuwa akichafua eneo la kati kwenye mechi zote mbili za Simba na Plateau, ikianza ile iliyopigwa uwanja wa New Jones na Simba kushinda bao 1-0 na ile ya juzi iliyochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa pale katikati akiwa na jezi namba 17. Ufundi wake wa kukaba, kupindisha ama kupandisha mashambulizi na kutumia akili katika kila analofanya uwanjani limewakuna mabosi hawa Jangwani. Ndala alikuwa akifuatiliwa na mabosi wa Yanga na tayari jina lake limo kwa kocha wao Cedric Kaze ambaye yeye naye anaelezwa kwamba alikubali kazi yake katika mchezo huo wa juzi. Yanga wako vizuri, nakwambia wanataka kunasa saini ya kifaa huyo Isa. Hatari sana. Walekao kainasa bwana. Habari kamili pia tutakusogezea kutoka hapa hapa Talent Online TV. Asante kwa wale ambao wote tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa ndio unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote tu kupitia hapa Talent Online TV. Niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi.